Iwapo chama kinahisi kwamba kuna mpinzani, kuna mtu fulani anawania wadhifa ambaye si wa hiki chama, ameweka mkutano pande ile, hii chama ina organize vijana, that's the only time kijana anaweza pata nafasi katika chama without a lot of vetting. Unatumika kama goon, unaenda kuharibu mkutano. Uliona kuna clip imekuwa ikitembea online huko Western. Huyu mbunge anaitwa Wamboka akihutubu mahali, kijana mmoja akapita akapiga spika zikaanguka. Huyo kijana amepewa hiyo kazi na mtu kutoka chama pinzani, ya kwamba wewe, in most cases ukijipata mtu anajiita youth league wa chama, huyo mtu ni goon wa chama. Is an attack dog in case wewe you have fallen out of favor with the political party leader, huyu youth league leader anatumika kumobilize. Na ili ujue kwamba hizi chama hazijasaidia watu, huyu ndugu yangu anaitwa Gaucho ametumika kama goon for a very long time. Akadanganywa eti atapewa ticket hapa Landimawe, akapelekwa hivi hivi, akapoteza. Kama chama inasaidia, Was it 2022?
Hiyo mwaka 2022.
Yes. Kama chama kweli inasaidia, umehudumu kama goon for 5 years, we should see some change. Lakini hawataki wewe ubadilike, kwa sababu ukibadilisha maisha yako, wakihitaji mtu wa kurusha mawe watakosa. That's why it's necessary for them that young people should remain where they are. So sisi kama vijana tumegundua kwamba tumekuwa tukitumika vibaya, na itakuwa ni vigumu sana wao kututumia tena. Ni kama conman ambaye amegunduliwa. Ukija kukon unaeleza mambo yako, watu wametulia tu, alafu ukimaliza wanakwambia wewe tushakujua, tembea. Viongozi wa vyama ambao wamekuwa wakitumia vijana kuzua rabsha kwa vitu ambazo hazisaidii mtu yeyote, sasa tumewagundua and we are going to chart a new path. Na vile tunasema saa hii, vijana ambao wapo, me included and most of us here ni vijana, tumekuja na hakuna kurudi nyuma. Tuko determined to take over from where they have taken us, na tuko determined kurudisha hii nchi kwa njia ambayo inafaa, and there will be no level of intimidation ama kununua watu yenye tatuzuia. Kama wewe ulikuwa waziri mara ya kwanza ukiwa na umri wa miaka 30, sasa hivi wewe pia ni waziri ukiwa na umri wa miaka 70. Kama hukuwa na idea ya kubadilisha nchi at the age of 30, what are you going to do at the age of 70? That's why tunasema tumekupatia muda mrefu sana, 40 years, ya kujaribu kuprove kwamba uko na kitu inaweza fanyika isaidie hii nchi. Umeshindwa.
Unamaanisha kwamba pia vijana wamefeli?
Kuna vijana ambao unajua there is, unasemaje? Vijana pia tumekuwa tukifeli mahali fulani, ya kwamba unajua huyu kiongozi kabisa si kiongozi mzuri, lakini kwa sababu anatoa pesa za mfuko, hii pesa kidogo kidogo inaitwa handout, huyo ndiye unafuata. Kiongozi ambaye akija mahali ananunua pombe 500 500 ya mfuko, mnapigia yeye kura. Alafu akienda akianza kuiba tena mnashangaa mbona anaiba. Hatufai kushangaa wakiiba kwa sababu we already knew they are thieves even before they got there. So ni mwamko mpya, na ni muhimu kwamba vijana wamegundua kwamba tumekuwa tukifeli kwa muda mrefu, na wamegundua kwamba hatuwezi endelea kuishi vile tumekuwa tukiishi, tukitumika vibaya. We should leave this country better than we found it. And the only way ya kuwacha nchi ikiwa better than we found it is to confront the rot that we have. Na the rot ni kutumika vibaya na vyama vya kisiasa.
Naam, hoja nzuri sana Kiprono. Sijui kauli yako, una kauli tofauti na kile ambacho Joakim ametaja hapo. Na je, unahisi jukumu la vijana katika vyama vya kisiasa inafaa kukua nini hasa, sababu wametumika jinsi ambavyo haifai?
Kwanza nikushukuru kwa mwaliko wako wa siku ya leo.
La pili, ningependa kuunga mkono yale ambayo wenzangu wamesema. Kwa ukweli, vyama vyetu ambavyo ziko huku humu nchini, kama wanavyosema, ni magari ya familia, ni magari ya watu binafsi. Kwa sababu ukitaja chama kama KANU, pale unakumbuka, ukiambiwa KANU utakumbuka kuna mzee alikuwa anaitwa Moi. Ukitaja Jubilee kuna mzee alikuwa anaitwa Uhuru. Ukitaja UDA kuna rais ambaye anaitwa William Ruto. Hizi vyama ni vyama ambayo ni ya watu binafsi kusukuma ile agenda yao. Hivyo basi mimi naona kama vijana tumewachwa nje. Kwa sababu ukiona vile hizo vyama vinaunda msingi yao, ni wale ambao wako kwa boardroom ni wazee ambao wamekuwa kwa uongozi tangia wakiwa na miaka 30, jinsi ambavyo Joakim amesema, mpaka wa sasa, lakini hawana ile ubadilishi yote, bali mambo yao ni kusukuma ajenda yao. Kwa mfano, kuna jama moja ambayo niliona ni jama ya DAP Kenya ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Pale Eugene Wamalwa alimpea ticket moja kijana moja ambaye ni mbunge wa Mumias East anaitwa Peter Salasya. Na huyo kijana ni si ati alikuwa na pesa, ni kijana ambaye alikuwa anatoka hapo but akapewa ile ticket ya chama ya DAP. Na kwa sasa tunaona ni kiongozi mzuri. Na hivyo unaona shida ambayo inazunguka nchi yetu. The root cause ni vyama. Kwa sababu pale ukiingia, mimi kama kijana nikiingia pale nataka kuwania kiti cha diwani, unaambiwa lipa pesa fulani. Mimi sijafanya kazi mahali, mimi sina hiyo pesa, lakini naweza kuwa na ile capabilities of leadership, naweza ongoza kama huyu kijana wa Mumias East mbunge Honorable Peter Salasya. Lakini kwa sababu vijana sasa hawezi fikia pale, kwa sababu huko unaambiwa lipa tiketi ya 100,000. 100,000 mimi siwezi. Na hivyo unaona kuna a lot of corruption ile ambayo tunasema ufisadi mingi, ni kwa sababu hao wanasiasa, mtu anaenda pale kwa benki anakopa mkopo, pesa anakuja kulipa kwa chama. Hivyo akiingia kwenye uongozi anachukua zile pesa ambazo ni za kufanya kazi kwa wananchi, anasipeleka, anatoa, anaweka penye alikuwa ameomba. Na hivyo mimi naona uongozi wetu uko na shida, kwa sababu kama chama cha mfano UDA pale, chama ni lazima ikuwe mtu ambaye anaamua ni watu wengi. Chama ni ile tunaitwa like-minded people, wanakuja pamoja ili kusukuma agenda. Lakini isikuwe ni mtu mmoja ambaye akisema huyu atolewe, anatolewa. Huyu atolewe, kama vile katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala alitolewa. Maybe ni mtu binafsi ambaye alisema yeye hataki kufanya kazi na yeye. Ingawaje ingefaa ikuwe jamani, watu kama sisi tunajiuliza huyu anafanya kazi vizuri, kama hafanyi tunamuita, tunamketisha, tunamuongelesha, kama ni kumuondoa tunamuondoa sisi wote. Lakini vyama vyetu vya nchi iko na shida. Na mimi tangia nikisoma nilikuwa nafikiria shida hizi kwa sababu Kenya ni ile nchi ambayo ni vyama vingi viko na uhuru. Nilikuwa nafikiria pale tukiingia uchaguzi, tuseme ODM na UDA ama Kenya Kwanza na Azimio zinashindana pale. Mimi nilikuwa nafikiria kwa sababu nchi yetu iko na demokrasi, iko na demokrasia, tukuwe na ile inaitwa opposition, the watchdog of the government na serikali. Lakini unaona hapa katikati unakuja tunachanganyana. Sasa hatujui serikali ni hipi, upinzani ni hipi. Tunakuwa na ile inaitwa kwa kimombo mongrel governance. Hatujui ni nani ndio anaongoza, nani ndio anapinga. Na hivyo unaona tuko na hiyo mwelekeo mbaya. Na mimi ningeomba hawa viongozi ama wale watu ambao wanaunda hizi vyama, kama tumesikia watu wengi wako na hiyo maono ya kukuja na vyama mpya tukielekea uchaguzi, waweke hiyo ada ya kulipisha chama ikuje chini, ama hata 20,000, 10,000 ambayo pia kijana kama mimi naweza lipa. Na hivyo vijana wengi wamefungiwa nje, wako na uongozi mzuri, lakini kwa sababu ya chama hauwezi fika pale.
Naam.
Hiyo ndio shida yetu kubwa.
Naam.
Yeah.
Kabla haja.
Shikilia hapo.